Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, chumba ndo hiki hapa. Hapa inabidi uvumilie, baadaye nikachukue funguo. Kama unalipia lipia kabisa, unipe na ya udalali, nakuja kukabidhi, unaingia.
Ah, ndugu yangu we. Ah, mimi nishawahi kukudhulumu? Eh bwana, mimi dalali wangu hapa nilipopona wote nimepapenda. Ushanifahamu eh? Nimepapenda kabisa, yani bila kukwepesha. Mke wangu, nilivyokuambia dalali Midabangulo, dalali Midabangulo ndio huyu. Huyu bwana kiboko huyu. Ehe. Hata chumba cha bondeni kule. Huyu ndo atupangisha kama nakumbuka sawa sawa. Ndio huyu. Huyu bwana huyu ni balaa. Hata utaka chumba dakika 15 na kutafutia popote pale hata posta. Huyu bwana yuko vizuri kwenye masuala haya. Bwana mimi hapa nimepapenda. Nimekubali. Sijui wewe mke wangu wewe umepaonaje?
Mi hapa napaona papo vizuri, yani hata majirani wamepoa, papo kimya, papo vizuri kiukweli.
Ndio.
Umesikia ndugu yangu? Yaani hapa hata usiwe na wasiwasi, hata kama ukishabanwa na tumbo la kuala, ukienda chooni mtu hana taarifa na wewe, unashusha madude, wanawasikilizii milio wala nini. Sasa umesikia? Ngoja basi mimi nikamuonyeshe shemeji chooni afu narudi.
Hilo halina shida, nyumba ni choo mke wangu. Kakitazame choo.
Twende nikakuonyeshe shemeji.
Nyumba ni choo, nyumba kama haina choo, choo chake kibovu, choo cha ovyo, nyumba hiyo hainogi. Hata kama ikawa geti na kazi mwenyewe. Lakini choo kibaya, nyumba hiyo sio nyumba tena. Hapa kweli pazuri, mimi napenda. Tena hapa kwa hapa natengeneza ngazi ngazi fulani hivi ya ngazi mbili ya kupandia huko. Mlango naweka panzia kwa nje na ndani. Safi kabisa.
Umeona, yasikutisha haya maneno haya, yasikutishe kabisa. Haya tu walikuwa wanasisitiza usafi. Choo chenyewe ndo hiki. Sema nini shemeji? Usiniangalie hivyo bana. Unajua macho yako yananifurahisha. Sikia sasa, hasa unaishije na mtu kama yule sasa? Mtu hana hata hela, anakupangishia vyumba vya 20,000 20,000 10,000. Mimi nakwambia, nisikilize mimi. Ukikubali mkikaa hapa kwenye hii nyumba na hapa wiki hizi moja au mbili, nyumba inawaporomokea, mnadondokea. Au unakaaje nyumba inauliza niue au nisiue? Si umemwona mmeo alivyokuwa Mzaramo yule Mzaramo, maneno mengi hela kidogo. Mimi ni mtani sana na Wazaramo, ila mimi nakwambia ukweli, japokuwa Msukuma mimi, mlamba lips and some boy. Sasa umesikia? Mimi nilikuwa nakuomba tu nikubalie, yani ni bless tu, nikubalie uone ninapokubadilishia maisha na kupeleka kwenye bedi sofa langu 6 kwa 6 lina swimming pool, TV kwa pembeni.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe jinsi ulivyo utanibadilishia mimi maisha yangu?
We nikubalie uone dakika hii. Cha. Kwanza akinipa ile 30,000 ya udalali nakupa.
Wewe sio mtapeli kweli wewe? Ukinitapeli
Nikutapeli wapi? Sikia. Twenzetu chooni. Mi tukifika kule tunadabangula kidogo.
yaani tufanyie mchooni.
Sasa unaona huyu naye kuna carbon dioxide, ile ndo virutubisho vya mwili. Yaani mtu wote anadabangulia chooni.
Yaani ndo mchooni kweli wewe kweli?
Njoo nikufunze leo Unyamwezi. Njoo.
Allah. Haya baba. Ingieni ndani. Ingieni chooni. Ya mke wangu.
Hivi hivi ngoja.
Ah, wewe baba. Ingieni chooni.
Nilikuwa naangalia hapa tunataka tunani tupige pige lipu.
Haina shida. Ingieni tu chooni.
Wewe.